Zaidi ya miaka 30, eneo hilo la taka lililokuwa karibu na makazi ya Mathare ndani ya Ngong Township lilikuwa limewapa dhiki na kuwakosesha usingizi wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu.
The impact, it has a lot of impact. Initially, it used to really to bring a lot of diseases. Currently, people around the dam site within the Ngong municipality are really happy about it. For one, it has cleared the ISO. It has cleared the issue that was really a bad image to the town of Ngong with the new development, the new market. So as a municipality, we were really happy about it, even the county government of Kajiado.
Hii project ilitokea sababu tuliona wakati tulikuwa naweka digesters ndogo ndogo kwa manyumba hawakukuwa nasaidia ku reduce yo kukata miti ya makaa. Tuliona tafadhali tupeleke gas ndani ya town mahali makaa inatumika. So tulitengeneza hii digester kubwa. Hiyo kitu mzuri kwa hii digester, inatumia hiyo waste mboga, waste takataka ya soko, anything biodegradable. Hata mavi ya kuku, ng'ombe, nini unaweza kuweka, lakini hizo iko na energy kidogo sana kuliko hiyo ya soko na ya organic waste ya matown. So hizi digesters sio kama hizo zingine, hii ni prefabricated, so kuweka ni dakika fupi sana. Iko na chamber tano, so unaweka chakula kwa chamber moja na inamwagika kwa hiyo chamber ya pili, inaenda kwa tatu, kwa nne, kwa tano, alafu ile inatoka ni fertilizer kali sana, mzuri mzuri sana.
Saa hii hali ya hewa area hii imekuwa mzuri kwa sababu wakati kulikuwa na hiyo njaa la taka, kulikuwa na harufu mbaya sana ilikuwa inatoka ndani ya hii takataka, na wenyeji hawako wanakaa na amani. Kwa hivyo sasa tunafurahia sana kwa kuondolewa kwa hiyo takataka mahali hapa.
Wakati hiyo ilikuwa mbaya kwa sababu hata tulikuwa tunaona inaweza kudhuru afya ya wananchi kama mahali ilikuwa inakaa kwa watu wa Mathare, na sana sana kwa ile kanisa iko pale ya Catholic ilikuwa inaonyesha picha mbaya kwa kaunti, lakini tangu iondolewe hata Ngong imekuwa safi.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka mtaa